Habari ya wakati huu mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribishe tena katika mastori yanayoendelea kudondoka hapa, ikiwa ni kwenye upande wa burudani, michezo na kijamii. Tumeshuhudia mara kadhaa kwenye muziki wa Bongo Tanzania kujitokeza kwa mabifu, ikiwa ni kwenye upande wa wasanii wanaoimba R&B na wasanii wanaoimba style ya hip hop. Inafahamika kwamba kwa wasanii wanaoimba style ya nyimbo za kufokafoka, yani hip hop, huwa hawaishiwi kutengenezeana mabifu, na hii si kwa Tanzania pekee, tumeshuhudia hata kwa nchi zilizoendelea, yani Marekani. Mabifu yapo na mabifu yao huwa ni mazito sana kiasi kwamba yanapelekea mpaka kutoana roho. Katika hip hop ya Bongo mwaka huu mpya wa 2023 umeanza na kushuhudiwa vita kali baina ya rapa Rapcha Wanangu 99 na rapa mwenzake Dizasta Vina. Wasanii hawa wawili kwenye game la muziki wa Bongo bado wanajitafuta, na kutokana na wote wanafanya staili moja ya hip hop story freestyle, wamejikuta wakianza kuchukiana baada ya kila mmoja kuanza kuona mwenzake anafanya vizuri zaidi yake. Bifu limeanza hivi. Kwanza kabisa hawa watu walikuwa ni washikaji wakubwa tu, lakini kuna siku moja msanii Dizasta alilike posti ambayo ilikuwa inamchafua Rapcha, na wakati huo Rapcha alishaanza kuhisi Dizasta huenda akawa ni rafiki, lakini kiundani akawa anamchukia. Rapcha aliwaza hilo kwa kuwa kwa kipindi hicho alikuwa on fire, kila track aliyokuwa akiitoa inaenda. Rapcha akaona asikalie kimya kitendo hicho cha Dizasta, akaachia ngoma inayokwenda kwa jina la Story Nyingine. Katika verse za ngoma hiyo kuna mstari unasema, nilizani tuko peace mpaka siku kwenye tweet inayonidis nikaona like ya Dizasta. Dizasta naye hakufurahishwa na kauli hiyo ya msanii mwenzake Rapcha, akaamua kuachia ngoma inayoitwa Best Friend, wimbo wenye urefu wa dakika 8. Sehemu aliyorudisha diss ilisema, binafsi naona anajua kuandika, kuchana, anapangilia vyema vina, anachambua vizuri content, but hip hop yake ni old school. Siku hizi old school imepoteza mvuto, pia sokoni haiuzi. Rapcha naye hakutaka kufumbia macho message hiyo ya Dizasta, hakuchukua muda mrefu akajibu mapigo kwa kuachia track inayoitwa Bomb la Nuclear. Katika verses za track hiyo akaingiza na diss kwa Dizasta. Dakika 8 same flow una kifu man, alikuwa Rapcha. Huenda Dizasta naye yuko jikoni analipiga track la kummaliza kabisa Rapcha. E bwana, bifu limenoga. Uzuri wa bifu hili lipo kibiashara zaidi. Mtu anaachia track anaiweka katika mtandao wake wa YouTube, watu wanaenda kuitazama huko, inamuingizia kipato. Sio kama zile bifu za zamani za kutafutana na masilaha manini, zimepitwa na wakati. Watu pia wametoa maoni yao kuhusu bifu hili na wasanii baadhi wa hip hop walionekana kuzungumzia. Vipi kwa upande wako mtazamaji wa Manyuz TV, unaweza ukatoa comment gani kuhusiana na bifu hili la Rapcha pamoja na Dizasta Vina? Unaweza ukadondosha hapo chini comment yako katika video hii. E bana, ilikuwa ni Manyuz TV ambayo ilikuletea story nzima inayohusu bifu la wasanii hawa. Tukutane tena katika video zinazokuja kutokea hapa. Sina la ziada kwa sasa, usiache tu kusubscribe kuendelea kupata content nyingi zaidi zikitokea hapa. Nikuage tu kwa sasa, chao.